Tumewaita kuja kutangaza show kubwa itakayofanyika Dar Live siku ya Idd Pili. Ningependa nimkaribishe Harmonize ili aweze kuzungumza zaidi na zaidi juu ya show kubwa itakayofanyika siku ya Idd Pili pale Dar Live Mbagala za KM. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukurani kwa waandishi wa habari wote ambao wamekuja hapa, wamejitokeza hapa, vyombo vya habari tofauti tofauti. Hii inaonyesha kabisa kuwa ni kiasi gani vyombo vya habari Tanzania zina nia ya dhati na muziki au na sanaa yetu ya Kitanzania, kuangalia kiasi gani tunaweza kuichukua hapa ilipo na kuipeleka sehemu nyingine. So mimi nashukuru sana, lakini pia niwapongeze. Lakini pia niwashukuru kwa kukubali wito huu kuja hapa. Nadhani walikuwa wengi walikuwa hawajui au wengine pia hawajajua kiundani kwamba tumekuja ku announce kitu gani. So nichukue fursa hii kuwashukuru kwa sababu huenda mngeweza kukataa pia, lakini kwa namna moja ama nyingine kuona kiasi gani mnaweza kutusupport ndugu zenu, mkaona bora mje, kwa sababu naamini tuko wengi tuna majukumu tofauti tofauti, lakini tumeamua kuyaacha na kuja kusupport. Nishukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kikubwa ambacho kimetukutanisha na hapa leo, WCB Wasafi ikishirikiana na Global Publishers tumeandaa show kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine mimi tangu nianze career yangu ya kimuziki sijawahi kufanya show yangu rasmi Dar es Salaam. Tangu nianze muziki. So tumeona kuwa ni wakati sahihi kabisa kwa sababu watu wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam ni kati ya watu ambao naweza nikasema ndio watu wa kwanza kujitoa kipaumbele na kutusupport hata tunapotoa kazi zetu. Sasa kwanza wao ndio wa kwanza zinawafikia, ndio zinaendelea katika mikoa mingine na sehemu nyingine tofauti. So kwa kutambua hilo, tulikuwa tunatafuta, mimi pamoja na management yangu tulikuwa tunatafuta siku gani ambayo itakuwa ni rasmi kwa ajili ya wana Dar es Salaam, tuwafanyie kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kama shukrani, kama kutoa shukrani. So nadhani nikasema ni kati ya waigizaji wazuri Tanzania hata Afrika Mashariki. So hiyo ni sababu anatanguliza kuna watu watakuwa pale kwa sababu yake yeye, huwezi jua, kila mtu ana mashabiki zake. Lakini pia kuonyesha watu pia hatuna tatizo, tunashirikiana katika kazi, kwa sababu tusije tukakaa na kuendelea kuwagawa mashabiki. Watu faida wajue kabisa okay. Na maana sahihi ya kugombana ni yani wewe ujue kwamba kitu hichi mwenzio anakipenda, hichi mwenzio hakipendi. Kwa naweza nikasema kwamba Sala na Jackie hawana matatizo tena. Na Sala anajua hilo swala kwamba Jackie ndo atakuwa host. Yeah. Atakuwepo pia.
Harmonize, kumpa Jackie Wolper show yako hosti. Ni yeye ana hosti kama kuomba msamaha yaishe, ama wewe umempa nafasi ya hosti show yako mmalize beef kati yenu nyinyi wawili? Kama bado naomba tu nisamee hichi kitu tukimalize.
No. Kwanza naweza nikasema haikuwa beef. Mimi na Jackie haikuwa beef. Lakini mnapotokea watu mkapishana kauli kwa namna moja ama nyingine ni sababu ya watu kujua kitu gani mwenzangu anakipenda au hichi hakipendi. So ilitokea tukapishana kauli, huyu akazungumza hivi kwa mtazamo wake, mimi nikazungumza hivi kwa mtazamo wangu, mwingine akazungumza kwa mtazamo wake. Lakini katika wakati tukasema hivi vitu ni vya kuviacha kwa sababu sisi tupo katika industry na tunategemeana. Wewe unafanya movie, mimi nafanya muziki. Siku nitakuhitaji, wewe utanihitaji. So tukawa tumemaliza. Lakini kuonyesha katika jamii kwamba tumemaliza, lazima tuonyeshe kuwa tunashirikiana katika kazi. So ndio maana hata nilipomwambia kwamba bwana na show yangu hivi na hivi na hivi, hakusita, kwa sababu lengo letu ni kuonyesha kwamba tunashirikiana katika kazi, kwa sababu mimi na mashabiki zangu, Jackie na mashabiki zake. Tusikae tukawagawa mashabiki kwamba mimi nampenda Jackie, hata Harmonize akitoa nyimbo nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jackie wako vizuri. Mimi nampenda Harmonize, hata Jackie akitoa movie nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jackie wako vizuri. Hatutaki kuwagawa mashabiki, tunatakiwa tuonyeshe mashabiki kwamba tuko vizuri ili tuendelee na kazi yetu. Yeah.